Well, ni Christmas time na tunafahamu kwamba sikukuu hii inasherekewa kwa namna tofauti, lakini haiwezi kukunyima wewe kuendelea au kupata fursa ya kuangalia mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo, maendeleo ya michezo na vile ambavyo ulikuwa uvifahamu katika maendeleo ya michezo. Ndio maana katika siku hii tulivu, Noeli hii, nipo na mgeni maalum kabisa ambaye alikuwa katika mafunzo makubwa kabisa ya kufanya au kuweza kuwezesha wanawake na kuangalia katika utaratibu utaalamu wa kuendesha michezo. Huyu si mgeni, amekuwa ni mwanadada jasiri katika michezo ambaye alithubutu na amethubutu mara nyingi kuweza kutafuta nafasi, hasa tukio lake kubwa la kugombea nafasi ya umakamu wa mwenyekiti au makamu wa rais wa klabu ya Young Africans. Namzungumzia lecturer wa chuo cha ardhi, namzungumzia mjumbe wa bodi ya wahandisi ya wakandarasi hapa, na maana kwamba huyu ni dada Suma Mwaitenda. Nipo naye ndani ya kipindi hiki. Suma, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Unajua najaribu kuchukua kila kitu kile, lakini sina zile kumbukizi kama za Mbwaduke. Make Mbwaduke mpaka nukta anayo pale katika kumbukizi zake.
Okay.
Ila ni furaha kwangu baada ya muda mrefu wewe kutokuonekana kama vyombo vya habari kuweza kukubali, na Christmas hii tunakula pamoja tukiwapa nondo watazamaji wa Azam TV.
Okay. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Suma, mara mwisho ulikuja hapa ilikuwa ni wakati wa uchaguzi na debate ile ya Young Africans, lakini leo hii umekuja kivingine kabisa tukiwa katika kitu ambacho si wengi walichokifahamu, na nikaona baada ya kukifuatilia kwamba itakuwa ni vema watu waweze kukifahamu na waweze kujua kile ambacho ulienda kujifunza, kwa sababu umetoka katika mafunzo maalum kabisa.
Ndio.
Yalikuwa yanahusiana na nini, Suma?
Asante Patrick. Mafunzo yangu kwanza nawasalimu na heri ya sikukuu ya Noeli watazamaji wetu. Nimetoka kwenye mafunzo yanaitwa, tafasiri, lakini nitasema kwa lugha ya kigeni, Global Sports Mentoring Program.
Yeah.
Ni mafunzo wezeshi ya uongozi kwa viongozi wanawake katika michezo. Kwa ni mafunzo ya kidunia na mafunzo haya yanafadhiliwa na kuwezeshwa na serikali ya Marekani ama inaitwa US Department of State ikishirikiana na ESPNW na wadau wengine. Kwa hiyo inatambua au inabaini wanawake viongozi dunia nzima katika michezo na inawapa uzoefu nchini Marekani kwa muda wa takriban wiki 5 ya kukutana na wataalamu mbalimbali katika sekta ya michezo, makampuni binafsi au uongozi wa taasisi kwa maana ya sekta binafsi nchini Marekani, kulingana na wewe mahitaji yako nini binafsi unataka kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo wanakupa platform au jukwaa na kuweza kupata uzoefu kwa hizi siku 5.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni siku 5 ambazo zilisheheni mafunzo aina mbalimbali kwa maana ya uongozi katika michezo, usimamizi, labda kusema kwenye media, kwenye masuala ya kusimamia taasisi, kuendeleza vipaji na kadha wa kadha nchini Marekani.
Wow.
Yeah.
Platform kubwa, mimi nawaambia wasikosei katika vitu ambavyo vinaleta manufaa na kuweza kufundisha. Nadhani Suma utatupa faida kubwa sana kwa siku ya leo. Sasa tuanzie hapa. Haiwezekani tukaruka kwenda Marekani kwa sababu katika ufuatiliaji wangu niliona kuna namba kubwa ya wanawake Tanzania ambao walikuwa wanaitafuta fursa hiyo, na ukawa ni Mtanzania peke yako katika watu takriban 70 kuweza kupata nafasi hii.
Ndio.
Ilikuwa ngumu au ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kuweza kuingia katika mchakato mpaka kufanikiwa kuteuliwa kwenda kwa kuiwakilisha nchi katika hili?
Haikuwa rahisi kwa sababu nilipopata taarifa juu ya programu hii nikajiuliza binafsi kwamba kwa sababu wakati huo nilikuwa niko bado nasoma Afrika Kusini, nafanya PhD au masomo ya uzamivu, kwa nikajiuliza kwamba hii ni programu nzuri na mimi kama mtu ambaye napenda michezo, napenda kujifunza, niliona kwamba programu inanifaa.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuweka mzani nikasema hapana, ngoja niombe. Kwa hiyo nikaandaa, nikasoma application form, nikajaza maswali yangu vizuri, ulikuwa unabidi ujibu maswali kadha wa kadha.
Okay.
Kwa hiyo nikaandika, nikahariri, nikatuma application yangu. Kwa hiyo nikawa nimechaguliwa kwa hatua ya kwanza. Kwa maana wakipitia application yako na za wengine, kwa mnakuwa kama unasema shortlisted.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kati ya watu ambao walikuwa shortlisted, na katika ngazi ya kidunia Tulikuwa takriban watu 80 ambao tulifanyiwa usaili dunia nzima, lakini tuliopita tulikuwa 15 tu, na interview ilikuwa ni dakika 15.
Ndio.
Tulikuwa interviewed na mtu ambaye mwanzilishi na muasisi wa programu hii, yuko katika chuo cha Tennessee nchini Marekani, anaitwa Dr. Sarah. Kwa hiyo alitufanyia usaili watu wote 80 kutoka dunia nzima. Na mimi nashukuru nilikuwa mmoja kati ya watu 15 waliochaguliwa. Kwa hiyo kwa sababu nilijua kwamba ni fursa kubwa na ushindani kwa kidunia, kwa hiyo kama binafsi nilijiandaa, mbali na kwamba uzoefu na kazi ambazo nilikuwa nimezifanya, lakini nilijiandaa specifically kwa ajili ya interview.
Okay.
Kwamba lazima niweze kuonyesha kile ambacho ninacho, kwamba labda mtu mwingine akione. Mwingine unasema you live to chance, lakini kwa maana kujiandaa nilijiandaa.
Yeah. Na walimpata lecturer hapo, lazima shughuli ilikuwepo. Walipambana na mtu ambaye ana uzoefu na hiyo. Lakini tukiliangalia kwa ukubwa na tukiangalia fursa ambayo wanawake mmekuwa mkipatiwa, si kubwa sana kama ambayo sisi wanaume tumekuwa nayo, hasa katika michezo ambapo mfumo huu umekuwa zaidi ukiwa katika upande wa wanaume, na anapotokea mwanamke kuongoza basi atakuwa maarufu au atasikika kila mara kwa sababu ni wachache katika hilo. Kwa hiyo ulivyoangalia zile form na yale ambayo yalikuwepo, uliona ukimaliza hiyo course yanaweza yakaleta mabadiliko kiasi gani kwa kile ambacho utakifundisha au utaweza kushare na wengine hapa?
Okay. Nilivyoangalia programu yote kwa maana mwanzo mpaka mwisho wake, kwamba mbali na kufika nchini Marekani ni kwamba ukifanikiwa kupata ile programu unaunganishwa na kampuni au taasisi ya Kimarekani ambao watakujengea uwezo. Kwa hiyo wanafanya tunasema kama pairing, kwamba huyu ni Suma Mwaitenda anatoka Tanzania, ufahamu wake na uwezo wake ni huu, anatarajia kuongeza ujuzi katika maeneo haya, kwa hiyo tunadhani sehemu hii itamfaa kuweza kwenda kupata mafunzo. Kwa hiyo niliona kwamba nikikaa kwa siku hizi kwa yale maeneo ambayo nilidhani kwamba ningeweza kujifunza na kunufaika, kwa hiyo niliona kwamba itanisaidia binafsi kwa maana kujenga uwezo, lakini katika ndoto zangu za kuweza kuendeleza michezo nchini. Kwa maana kwa sababu mimi ni muumini kwamba kama unafanya jambo lazima lifanywe na watu ambao wanaufahamu na ile jambo, wana uzoefu, wana weledi. Huwezi tu kufanya kwa sababu unafanya au inatakiwa ifanyike. Kwa hiyo kujenga uwezo ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo niliamini kwamba hizi wiki 5 nikikaa sehemu yote ambayo nitapangiwa, kwa sababu nilikuwa sijui kabla ya hapo kwamba nitaenda, baadaye nikajua kwamba sehemu ambayo nitaenda kufanya mafunzo. Kwa hiyo niliamini kwamba kwa muda ambao nitakaa nikirejea nitakuwa na manufaa kwangu binafsi, lakini pia kwa nchi, kwa maana naweza sasa kutoa uzoefu walioyaona, niliyoyasikia na kuyafahamu kwa nchi yangu katika kuendeleza michezo, lakini hasa pia kwa wanawake, kwa sababu kama ulivyosema tuko nyuma kidogo.
Wanawake.
Nyuma kidogo ni inaweza ikawa labda ni kihistoria, kwa sababu michezo inaonekana ni ya wanaume. Kwa hiyo hata ukijitokeza kuna watu wengine watakushangaa, hey, mbona unaonekana kama jasiri, lakini kumbe labda ni kitu cha kawaida tu, kama ambavyo unagombea uongozi sehemu nyingine, labda kwenye ofisini, kwenye kampuni au labda nafasi za kisiasa na kadha wa kadha.
Cha kawaida kabisa.
Lakini kwa sababu michezo haionekani kama ni kitu ambacho wanawake wanaweza kufanya, ambao sio fikra sahihi kwa mtazamo wangu.
Sasa hapo umeniweka kwenye sehemu nzuri sasa. United States of America tunajua jinsi ilivyo, na wakati mwingine unaweza ukapelekwa katika state moja kukawa na tofauti na state nyingine, au mafunzo yakatoka state moja kwenda state nyingine. Kufika kwako ni sehemu hiyo hiyo au state moja tu uliweza kukaa, au mlikuwa na mgawanyiko kutokana na muda mliokaa na eneo ambalo mlitakiwa mpate mafunzo?
Okay. Tulivyofika tulifikia mjini Washington. Ndo tulikaa pale kwa wiki moja. Washiriki wote wa programu tulikuwa wanawake 15 kutoka nchi 14. Wa Brazil walikuwa wawili, kuna watu walikuwa wametoka Czech Republic, kuna watu walikuwa wametoka Azerbaijan, kuna watu wametoka Trinidad and Tobago. Wa Afrika tulikuwa wawili tu, mimi na dada mmoja Mzimbabwe. Kwa hiyo ilikuwa ni yaani unachagua kulingana na impact ulionao au ambao unaweza ukaifanya katika nchi yako.
Ni kama hii hapa ilikuwa ni
Hapa ilikuwa ni inaitwa US Tennis Association.
Okay.
Ni association ya tennis ya Marekani. Hii ilikuwa ni national campus iko Orlando, Florida, ambao mimi binafsi ndio sehemu ambayo nilikuwa nilipata mafunzo na yule mama anaonekana pale anaitwa Joanne Wallen, yeye ni general manager wa campus ya Orlando, Florida.
Okay. Wow.
Kwanza ni campus kubwa, ina ekari 64, ina viwanja 100 vya tennis vya level tofauti.
Kubwa. Rudia tena Suma.
Ina viwanja vya ina ekari 64 na ina viwanja 100 vya tennis.
Ehe.
Ina ofisi Ina sehemu ambao kama leo labda Serena Williams akienda kutrain, anao sehemu yake ambayo anaweza kutrain. Ina vifaa vya kisasa kuweza kujua na kupima kitaaluma kwamba umefanya mafunzo leo, performance yako ilikuwa ikoje, mipira mingapi ulirusha, ulirusha kwa engo gani, yote hiyo inaweza kukupa. Na kwa mfano mashindano ya college, wenzetu college sport ni kitu kikubwa sana ya tennis yanafanyia kwenye campus hii ya Florida.
Okay, campus Florida.
Kwa hiyo ina miundombinu yote kwa maana ya kuweza kusaidia kukuza na kuendeleza mchezo wa tennis kwa Marekani, kuanzia viwanja, kuanzia vifaa vya kufundishia, ofisi, watu ambao wanaweza kukaa. Kwa hiyo ina maana unakuta mfano ofisi ambayo nilikuwepo mimi ni pool ya ofisi, watu wote wapo ambao wanashiriki katika kuratibu uendeshaji wa campus. Kwa hiyo nilikutana na viongozi mbalimbali, nilikutana na CEO, mbali na mentor wangu Joanne Wallen, nilikutana na CEO wa USTA au US Tennis Association. Nilikutana na mtu ambaye anasimamia equity and inclusion, kwamba wengine wako kwa mfano kama wanawake, kwamba kuweza kwamba kila mtu aweze kuweza kuingia kwenye michezo. Kwa hiyo karibu viongozi 80% ya viongozi wa USTA top level, watu wa marketing, wa sponsorship, wote nilikutana nao na kufanya nao mazungumzo na kuwahoji, nao walinieleza wanafanya nini na kwamba labda nikirudi nyumbani kitu gani naweza ushauri nifanye nini kuweza kuendeleza masuala mbalimbali ya kimichezo. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwangu. Kwa tulifika Washington tulikaa wiki moja. Na pale ilikuwa kama orientation kwamba ndio mmefika, mnaelezewa matarajio ya program, mbali na kwamba ulikuwa unayajua, kulikuwa kuna kitu kinaitwa team building au ujengaji wa timu, kwamba mko watu 15 hamjuani, kutoka sehemu mbali duniani, kwa hiyo mnawezaje kuishi pamoja kwa hizi wiki zote. Ndio labda kila mtu atakuwa mji wake, lakini kuna namna ile team building inafanyika, mwisho wa siku tumekuwa kama familia.
Yeah.
Na kwa ujumla watu ambao wamenufaika na haya mafunzo wako zaidi ya 200 dunia nzima.
Wow.
Wao ni kama familia. Leo hii naweza nikawasiliana na mtu ambaye yuko Chile, yuko Mexico, yuko Marekani, yuko sijui Italy, sehemu yote ile duniani kuhusiana na mambo ya michezo nikapata msaada.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo baada ya kukaa Washington wiki moja, tukaenda California. Kulikuwa kuna mkutano mkubwa kabisa wa wanawake viongozi katika michezo au wanawake katika michezo. Ulikuwa unafanyika OJ Inn huko Santa Barbara, California, ambao ulikuwa ni mkutano mkubwa kwa kweli.
Santa Barbara.
Kwa hiyo wanasema anyone, nitaifasiri, mtu yote ambaye labda ni muhimu kwenye michezo, mwanamke nchini Marekani alikuwepo Ojai Valley Inn.
Wow.
Iwe basketball, iwe tennis, iwe football, wao wanaita soka kidogo iko na mpira wao iko tofauti.
Yeah, soka.
Kwa sisi kama washiriki wa hii program tulipata nafasi ya kusema tunatoka wapi, tunafanya nini na nini ndoto zetu katika michezo kama wanawake. Kwa hiyo ilikuwa inarushwa live ESPN.
Hii ni wapi hapa?
Hapa ndo ilikuwa siku ya summit.
Okay.
Ilikuwa ni gala dinner ya summit ambapo kila mshiriki alipata nafasi ya kusimama. Kawaida hata kulipa kiingilio cha kuingia mkutano huwezi, kama dola 1500. Ushiriki tu peke yako, hujalipa tiketi ya ndege, hujalipa hoteli. Kwa hiyo ni invite only. Hujaalikwa huendi. Kwa hiyo ni mkutano ni mkubwa.
Se.
Kwa hiyo niliona kama kwangu ni nafasi.
Kwani kila mtu alikuwa na smile Suma hapa, ulifanya nini? Naona hiyo picha kila mtu ana smile.
Hapa niliwakaribisha Tanzania na kuambia kwamba Tanzania kuna Kilimanjaro, kuna Zanzibar, kuna Serengeti.
Okay.
Kabla sijasema ndoto zangu, kwa lazima nijipigie debe kwamba jamani, Tanzania nchi nzuri, karibuni.
Debe kwanza.
Kwa kila mtu akawa anafurahi na kucheka kwamba Kilimanjaro mlima mrefu kwa Tanzania, Zanzibar kisiwa kizuri kwa Tanzania, Serengeti one of the five wonders, maajabu ya dunia ipo.
Hey. Yeah, ya dunia.
Kwa hiyo niliwakaribisha wakafurahi. Baadaye nikasema mimi ni nani, nafanya nini na nini maono yangu kwenye michezo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa California, Santa Barbara kwenye mkutano. Baada ya hapo ndo nikaenda Florida, Orlando, ambapo kule nikaa siku 19 US Tennis Association, ambapo pale ndo nilipata sasa mafunzo yote ya juu ya uongozi katika michezo niliyapata kwenye kituo changu.
Wow. Hamna kitu kinachokuja kiurahisi kwa sababu tu unaiangalia hiyo experience kwanza ya kwenda mapokezi na kuanza kutengeneza, umesema ile team building capacity ambayo ilikuwepo hapo kabla ya kuanza sasa shughuli yenyewe, na umetoka watu kutoka sehemu tofauti, uchumi unatofautiana, mapokeo lakini katika michezo pia yanatofautiana.
Yeah. Ndio. Yes. Ni kweli kabisa.
Kila mtu atakuwa na la kwake katika hilo. Suma pia ambalo labda wengine hawalifahamu, wewe ni mjumbe wa kamati Olympic Tanzania TOC.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba michezo Olympic unajua vizuri. Na nikiangalia racket na uhakika kabisa katika vyote vilivyokwenda, tennis imekuwa ni kivutio kikubwa kwako na ni mchezo ambao unaupenda sana. Au ni sehemu ambayo ilitumika katika training kwako wewe. Maana nikiangalia hata string hizi Ina maana kwamba umetumia kitu chenye unajua sisi tulikuwa ni watu wa Wilson na naiona Wilson sasa hapa na uhakika shughuli ilikuwa ni ndefu.
Ndio.
Hii ulitrainiwa kwenye nini? Tennis kabisa?
Hizi racket nilipewa kama zawadi, lakini nilipofika USTA kama sehemu ya tennis nikapata nasema shauku ya kuweza kufahamu mchezo wa tennis. Kwa mimi nimekuwa shabiki wa mpira, mchezo naojua ni mpira, ukiacha ile michezo mingine ya kuchapia. Napenda kukimbia, nakimbia marathon, lakini kwa kujifurahisha.
Yeah.
Nusu marathon mara nyingi nimekimbia hapa Dar es Salaam na Kigali, Kilimanjaro. Kwa hiyo nilivyoona kujifunza kuhusu tennis, kwa wakanipa coach na trainer. Kwa hiyo nikafanya darasa, wanasema tennis 101. Kwa michezo miwili nijifunza na professional coach kabisa, ambao mmoja ulikuwa tennis na mwingine ulikuwa pickleball, wanasema racket sports. Kwa hii ni kweli.
Ah, Peter, nimeiona hapa Gymkhana imekuja hapa eh.
Kwa hiyo hii tennis inaitwa Pro Staff, limekuwa design na Roger Federer. Kwa hiyo dada alipenda, alivyoambia kwamba natamani sana nijifunze zaidi, akaniambia nikupa hamasa. Akanipa hii racket nzuri kabisa.
Bwana, hii kitu cha Roger Federer kipo hapa leo studio, kitu cha Roger Federer. Na naona pale kuna mfano ile racket kubwa ambayo iko pale Florida, I mean Orlando hii, sio?
Yes, National Campus.
Kwenye Tennis Academy.
Yes. Kwa hiyo ile walinitembeza campus nzima kuweza kuona miundombinu. Kwa mimi mbali na michezo natokea kwenye ujenzi. Kwa hiyo nilivutiwa na ile infrastructure niliyoiona pale ya michezo. Kwa hiyo nilipata shauku ya kujifunza. Kwa hiyo nilifanya tour yote ile ndake tu huwezi kuchezea, ni nzito.
Yeah, nimeliona.
Kwa hiyo yes, ilikuwa ni mfano, yeah, Wilson.
Ile ni ya mfano ile, sio? Yeah.
Kwa hiyo nilipigia picha kwa maana ya kama kumbukumbu kwamba nilikuwepo ile sehemu. Lakini kwa wenzetu waliweza kutengeneza ile miundombinu ya pale, aisee ni mfano wa kuiga. Nani?
Hapa nimekuja tena na ni mjenzi. Unajua nimekiangalia, ulinitajia ukubwa ni kama eka 64 100 ambapo kila kitu kipo ndani pamoja na sehemu za kupumzika.
Ekari 64 na kuna viwanja 100 vya tennis. Yeah. Kila kitu.
Ni academy yani pase.
Yes. Sehemu za chakula, kuna canteen, sehemu ambazo watu wa ngazi zote za mchezo wa tennis wanaweza kucheza, kuanzia beginner, intermediate mpaka professional level kama kina Serena, Coco Gauff na wengine.
Na iko center au iko outside? Maana niliona kuna wakati mliingia paka gym, mlikuwa mnapigishwa jaramba kule DC.
Hii gym ilikuwa Washington. Yaani wao wanaamini katika kumfundisha mtu kwamba akili ya mwanadamu anavyofikiria, shughuli anazofanya vina mchango mkubwa kumtengeneza huyu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo unapofikiria kufanya jambo lazima uwe katika uwiano sawa kiakili, kimwili na kisaikolojia. Kwa hapa tulienda kwenye moja kati ya gym ziko Washington DC kama wale washiriki wote wa programu kuweza tulifanya session kama lisali moja na matrainer mahiri kabisa, kwamba baada ya hapo unaweza kuhusianisha vipi yale mafunzo uliyopata wewe binafsi na kitu unachotoka kukifanya, kwamba kila kitu ulichokuwa inakifanya ni kinaelekea kwenye mafunzo yako ambayo unashiriki. Kwa hiyo ilikuwa session tulifanya kama session tatu za gym na trainer mahiri kabisa, lakini baada ya hapo ilikuwa ni kama sehemu ya mafunzo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya hizo sessions za mafunzo kwenye gym hapo Washington DC.
Umegusia kuwepo kwa Florida Marekani, na nikiangalia kule Florida, nikiangalia California hii na huku palivyo sasa hivi LA Galaxy, David Beckham, Lionel Messi, siwezi nikapita bila kukuuliza kwamba tu wapo au wamiliki wahusika wapo zaidi katika mpira au mliweza kukutana na wengine ambao wako nje ya mpira wa miguu na wanafanya kingine tofauti na hiki tunachokifahamu?
Kwa mfano kule wenzetu wanavyoendesha michezo yao ni kwamba kwanza hakuna wizara ya michezo ya Marekani. Hawana wizara kitu kama hicho. Wao kwamba kuna serikali, kuna sekta binafsi na kuna taasisi za serikali. Kwa hiyo hii triangle au pembe tatu ndio ambayo inajihusisha kwa kiasi asilimia zaidi ya 90 au 100 kwenye kuendeleza michezo ya Marekani. Kwamba na masuala mengine ambayo labda yanatokea katika ngazi ya jimbo na kuamuliwa katika ngazi ya jimbo. Kwa hiyo unakuta kwamba sekta binafsi nchini Marekani inatoa ufadhili na kusaidia maendeleo ya michezo. Kwao wanaona ufahari kufanya hivyo. Na taasisi ambazo sio za kiserikali kadhalika. Hapo ukiacha kwamba vioni kuanzia kwenye ngazi zote za shule kwamba wao michezo ni sehemu muhimu kabisa na kuu katika kujifunza. Hawajaiweka pembeni. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima kwamba labda mtoto yote wa Kimarekani katika ngazi yake yote ya elimu ana nafasi, labda asitake au anachukia mchezo kabisa, lakini ana nafasi ya 100% ya kuwa mshiriki katika mchezo wote anaotaka.
Iwe tennis, iwe basketball, iwe soka na kadha wa kadha. Kwa hiyo nitatolea mfano mentor wangu ambaye nilikuwa ananisaidia pale Florida.
Yeah.
Ana watoto wawili, wa kiume na wa kike, wako high school, wote wanacheza mpira wa miguu.
Soka.
Binti anacheza, kijana wa kiume anacheza. Kwa hiyo na sasa wale ambao labda makoch wa vyuo wanapita kwenye shuleni kuangalia vipaji. Kwa sababu kuta mtu yuko labda ngazi ya chini kabisa, lakini tayari ana scholarship kwenda kusoma chuo kwa sababu tu ya mpira, wameona ana talent. Kwa hiyo ina wenzetu ni kwamba si lazima kwamba mtu awe mshirika moja kwa moja katika michezo, ni kwamba ilivyotengenezwa taasisi binafsi, mashirika sio ya serikali na serikali, wote ni wadau katika kuendeleza michezo Marekani, ndio wanaofanya kazi.
Well, namsikia Suma Mwaitenda huyo. Unaweza ukaamua kwa title utakayomwita mjumbe wa kamati ya Olimpiki Tanzania. Unaweza ukamweka pia mjumbe katika bodi ya wakandarasi Tanzania. Unaweza ukamweka katika sekta ya mpira wa miguu, anayo timu anayoipenda kubwa tu, lakini vile vile Suma Mwaitenda sasa hivi ameongeza kingine ambacho kina faida kubwa sana kwa nchi iwapo itamtumia kuweza kuongoza wanawake katika kile ambacho kitawapa ujasiri na kuweza kusimamia kwa vitendo kile wanachokiamini katika michezo. Twende katika break, tukirudi hapa tutaendelea kusherehekea Christmas tukiwa na Suma Mwaitenda. Mimi bado nasherehekea Noeli na nakwambia kabisa mimi kwangu leo ni furaha kubwa kwa sababu naona kwamba 25 tunaenda kukaribia kubadilisha mwaka na vitu vipya vimeingia ndani ya kichwa. Na unaambiwa mara zote usiogope kujaribu, sifuri nayo ni namba. Unaweza ukawa umeshafika namba 100 lakini ukarudi sifuri, unaweza ukaanzia sifuri. Si ndio hivyo mnavyofundisha kwenye lecture? Mtu anaweza akawa na uoga kwamba nikirudi huku nimepotea moja kwa moja.
Yeah. Ndio.
Yeah, lakini umezungumza jambo la msingi sana kwenye sehemu yako ya uhandisi kuhusiana na facility ambazo zinaweza zikasaidia katika ule ufuatiliaji, kwa sababu kuna kufuatilia mchezaji, kuna kufuatilia mtoto, kumweka katika eneo sahihi, lakini pia ni lazima apate msukumo na uongozi ambao unafaa, kwa sababu tumeshaona hapa kuna wakati watu wanatoka lakini wanashindwa kufanikiwa kutokana na kwamba misingi iliyowajenga haiwajengi katika mwendelezo wa kwamba kile alichokwenda kukifanya nini kitakuwa mwendelezo wake. Sasa Suma, umerudi na vitu vingi katika mafunzo ambayo umeyapata.
Okay.
Focus kubwa uliyoiona ilikuwa ni nini na kwa kiasi gani inaweza ikasaidia maendeleo ya mwanamke katika usimamizi wa uongozi?
Okay, ni swali zuri. Mafunzo yalikuwa ni ya kiuongozi kwa ujumla, lakini uongozi uliolenga kusaidia namna gani unaweza ukaendeleza mchezo ukirudi nyumbani kwenu kwa wanawake, lakini michezo kwa ujumla. Kwa hiyo shida kubwa ambayo labda sisi tunayo, ukiacha miundombinu nitasema peke yake, kwanza kuweza kutambua talent.
Yeah.
Nikiacha wanaume ambao labda kwao ni rahisi, lakini kwa wanawake kuweza kuwatambua talent, kuweza kuiendeleza talent au kipaji kwenye michezo.
Ndio.
Kwa kutambua, kuendeleza, lakini cha msingi kabisa hapa kinakuja cha tatu, ku retain. Kwamba umetambua, umeendeleza, unahakikishaje kwamba huyu anabaki kwenye mchezo. Alafu inakuja changamoto nyingine ya nne ambayo imejitenga, ambayo inaathiri wote naweza kusema, ni miundombinu ya kuendeleza michezo. Kwa sababu bila kuwa na miundombinu wezeshi kuanzia ngazi ya chini mpaka juu ni ngumu. Kwa mwanzo ukatambua kipaji, hakuna miundombinu ya kuweza kuiendeleza. Ukaweza kuendeleza, haujatengeneza mazingira ya kuweza kuretain watu wabaki kama wachezaji, hasa kwa wanawake, wabaki kama makocha, wabaki kama viongozi kwenye michezo. Shida mimi siamini kama shida ni uwezo. Changamoto ni nyingine kabisa, kwamba mtu aone kwamba aha, kumbe hata mimi ninaweza. Kwa sababu majukumu ambayo tunayo kwenye jamii, wanawake na wanaume tofauti. Kwa hiyo lazima hili litambulike unaposema unaendeleza michezo kwa wanawake, kwamba kijana wa kiume akirudi nyumbani na kijana wa kike labda akirudi nyumbani, ukiondoa labda mzani wa maisha na labda kiuchumi, majukumu yao labda tofauti.
Very true. Yeah.
Ni rahisi kijana wa kiume akatoka aenda akacheza mpira pale nje, hata uliofumwa kwa makaratasi. Samahani natumia mpira wa miguu sababu ndio kitu ambacho labda nakifahamu kwa.
Very true. Yeah, watu wengi ndio wanakifahamu zaidi.
Ehe. Lakini ni ngumu kwa binti akisema ngoja nikacheze mpira pale, atacheza na nani?
Nani atacheza naye? Labda kuna academy iko karibu, labda nani atampeleka au anaifikiaje? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi ambazo zinamtoa mapema. Kwa wachache ambao labda wamebahatika kupitia shule, labda alipata bahati, wazazi wakamuhimiza kwenda kupitia akacheza, kwamba unawasaidiaje hawa waweze kuendeleza vipaji vyao, wafikie tunasema elite level. Na wakiweza kufikia hii kwamba okay, nimecheza mpira, nimefika na staafu, naweza nikawa coach. Na nachelea kutumia mwalimu.
Yeah.
Naweza nikawa coach, au naweza nikaenda kuwa referee, au nikafanya labda shughuli zangu labda kwenye michezo, labda nikafungua labda kampuni labda ya media au kampuni ya vifaa vya michezo, kwa sababu unasema mnyororo wa thamani ni mkubwa, lakini ukiwaandaa wakawa na uwezo, wanaweza kushiriki minyororo yote ya thamani pamoja na kuwa viongozi.
Wow.
Kwa hiyo hivi vinawezekana. Kwa hiyo cha kwanza kuweza kubaini vipaji, kuweza kuendeleza vipaji, na hii retain lake sijalipata Kiswahili, lakini kuretain kwa kwamba wanabaki, labda nitalitumia kwa fasili ndefu.
Yeah. Yeah, kubakisha.
Lakini la tatu ambayo ni changamoto labda kama nchi, hakuna miundombinu ya kuweza kubaini vipaji, kuendeleza vipaji na kuretain vikabaki kwenye michezo, kwamba mtu aone kwamba naweza nikatengeneza maisha yangu kama binti, kama mwanamke kwenye michezo, kwamba nisitoke nisitamani kwenda kufanya vitu vingine ambavyo pia ni sawa, lakini kuweza kumvutia akaona kwamba michezo mimi ndio maisha yangu, labda naweza nikaandika vitabu nikauza, ni kwamba nilikuwa mchezaji nimemaliza hivi naandika vitabu, au naweza labda nikafanya show yangu ya michezo kama kaka yangu Patrick hapa, au naweza nikafungua media labda online, kitu chochote kile, na nikafanikiwa kwenye michezo, au nikafungua merchandise ya michezo, kwa watu waone hizi kama ni au nikawa kiongozi, na kuwe na mazingira ambao hataona kwamba labda anapoteza kitu au labda inamtisha kwa namna moja au nyingine, kwamba aone ni maisha kama maisha mengine.
Yeah.
Kwa hiyo vyote vinawezekana, lakini lazima kuwe kuna mazingira wezeshi.
Well, nimetoka kuangalia hapa very recently michuano ile ya Just Inter School Games, na session ya kwanza au wiki ya kwanza ilikuwa inahusisha zaidi kuogelea, yani swimming. Sasa hapa naona kuna kitu umeniambia ambacho kinaweza kanipa pia swali na kuweza kupata ufahamu ambao utakuwa msaada kwa watu wengine.
Okay.
Watoto wengi waliokuja kushiriki ni watoto ambao wanatoka shule za kimataifa, yani ambao huwezi ukasema kwamba katika hawa tutaweza kutengeneza Olympians au World Championship ambao ni Watanzania kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu wote wanaokuja ni wageni na wakifika muda wao watarudi katika nchi zao au wazazi wao ambapo wametoka. Sasa katika hiki ambacho umekiona na umekiona pale Florida, kwa vision yako haraka haraka, licha ya kwamba serikali yetu au uchumi wetu sio mkubwa kiasi hicho, wapi tunaweza tukatengeneza miundombinu? Na nimewaona hao kwa sababu watoto wengi wa kike niliokuwa nawaangalia ambao wazazi wao ni Watanzania ambao wamejitoa sasa na wana uwezo, unawaangalia rekodi wanawabiti sana wale wengine tena kwa mbali, ambayo ilikuwa inaniingia akilini kwamba kuna uwezekano kama investment sahihi ikifanyika, na inawezekana wapo wengine ambao wanasoma shule za serikali ambao ni bora hata kuliko hao ambao wanasoma shule za kigeni.
Ndio.
Sasa hii unaweza ukatoa mchango gani na msaada gani wa kuweza at least kugusia, maana tunaenda katika mwaka mwingine. Tanzania ina mambo mengi, ina CHAN inaandaa February, kuna michuano ya AFCON, hiyo ni katika soka, lakini haimaanishi kwamba hatuna maandalizi ya Olympic ambayo itafanyika Marekani, michuano ya Jumuiya ya Madola ambayo nayo ni mikubwa vile vile katika michezo duniani.
Ni swali gumu lakini sio gumu kwa maana ya sio, na nitasema kwa lugha ya kigeni lakini nitafasiri kwamba sio rocket science, kwamba si kama mnataka jamani tunaenda mwezini au kwenye sayari ya Mars.
Yeah. Okay. Yeah.
Ni vitu ambavyo vinawezekana, na ni swala la kuweza kuweka vipaumbele kwamba kama taifa, kama nchi, tunavyozungumzia maendeleo ya michezo, kipaumbele chetu namba moja ni nini? Si ndio? Na tunafasiri michezo, tunaanzia wapi, tunaishia wapi? La pili. Tatu, kwenye kwenda kwenye ushindani kwamba jamani tulete medali na makombe nyumbani, wapi tunaweza kufanya vizuri? Ukizungumzia michezo katika nchi yetu unakuta kwamba sehemu kubwa labda ni mpira wa miguu. Utanisahisha kama nitakuwa nakosea.
Uko sahihi kabisa.
Kwa maana ya uendelezaji wa miundombinu, viwanja, tukizungumzia vingi ni vya mpira wa miguu. Umetajia mfano wa AFCON. Kwa tungeweza kutumia nafasi ya AFCON, sawa, Kuweza kuweka mazingira ya kurahisisha kukuza vipaji. Kwamba labda moja kati ya mchezo mmoja ambao unaweza kutupeleka mbele, labda mpira wa miguu, labda wa pili ni riadha.
Yeah. Ndio.
Si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo tungeweza kutumia nafasi ya AFCON. Nimesema vipaumbele, nitasema namaanisha nini?
Kabisa.
Kwamba unayo labda serikali ndio inahangaika, jamani tujenge, tutafute pesa, tutafute wafadhili. Lakini kwa ushauri wangu kwamba serikali ingeandaa modo, sawa? Modo ya kuendeleza miundombinu ya michezo kwa maana ya viwanja na miundombinu mingine kwa kushirikisha sekta binafsi. Sababu serikali kama yenyewe haiwezi kufanya yote.
Absolutely.
Itafika kipindi itasema, jamani, yani kwa sababu ina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo itafute model, sijajua kwa Kiswahili chake ni nini, model kwa maana ya kuweza kushirikisha sekta binafsi, taasisi ambazo sio za serikali, labda hazina uwezo sana, lakini labda tunasema international community, jumuiya ya kimataifa, mbinu mbadala, kwamba namna gani tunaweza tukaendeleza michezo.
Yeah. Yaani mbinu mbadala sasa hizo zinaitwa.
Kwa tungetumia nanili ya AFCON kwamba kuweza kwamba wakati tunafungua labda viwanja vya AFCON ambavyo vinakarabatiwa labda na vingine vile vinavyojenga, labda target ingekuwa kufungua labda academy zingine 50 ambazo serikali ina mkono wake na sekta binafsi ina mkono wake, lakini za michezo. Kwamba unajaribu kuangalia wapi utapata matokeo kwa haraka. Wadau wale wale ambao unawatumia kuweza kukarabati na kutengeneza viwanja, sababu watu watakuja, watanunua tiketi, wataingia, kwamba wao watatunufaika na nini. Kuna masuala tunaita labda naming rights, kwamba leo hii sijajua kwamba labda nitabidi nitaje jina lenu kwamba labda Azam Football Academy, lakini ilijengwa wakati wa mbio za kuelekea AFCON, lakini unawapa Azam naming rights kwamba na nyinyi mtatafuta namna ambayo mtakuwa wabia au tu kuweza kufuatilia maendeleo kama serikali, kwa sababu mmejipa dhamana.
Yeah. Taja tu hapo. Ndio.
Kwa bila kuwa na modali ambayo itaweza kushirikisha wadau wengine waweze kuwekeza nguvu, hatutaweza kuendelea. Kadhalika na michezo mingine, kwamba ukiondoa mpira wa miguu ukauweka pembeni, mchezo gani mwingine ambao kama nchi tukiweka nguvu itaiweka nchi pale? Majirani zetu wao wanajua, hawahangaiki na vitu vingine. Unajua kwamba tukienda kwa Olympics zinakuja medali 15, hawahangaiki na vitu vingine. Kwa sisi kama nchi ya kwetu ni nini?
Focus yetu iko wapi?
Ukishindwa kuwa na focus, then utakuwa una dandia kila sehemu. Lakini unajua kwamba okay, focus ya pili ukiacha mpira, na mpira je ni wanaume wanawake. Ukiangalia timu za wanawake zimeleta medali nyingi kuliko za wanaume.
Very true. Very true.
Kwamba labda tukiwekeza kwenye timu ya wanawake, tunaweza tukaleta labda kombe, tukashinda kombe la dunia. Mwakani kuna kombe la dunia Brazil 2025, lakini kuna LA Games.
Yeah, Brazil.
Ukiacha LA Games kuna Brisbane Games la Australia 2032.
Yeah. Australia.
Kwa ukiwa hapo between kati ya leo na 2032, ukiacha LA labda 2028 unaweza kuwa karibu. Hii miaka ambayo mpaka 32, miaka 8, 10 utashinda kuandaa timu ya kuchukua nanili. Mimi naamini inawezekana. Kwa hiyo binafsi na saa nyingine unaamua kukaa kimya pia ni chaguo.
Yeah, ni chaguo, ni kweli.
Lakini naamini ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Unakuwa na mipango ya muda mfupi, ya kati na muda mrefu. Tuna AFCON 2027. Kwa hiyo ya muda mfupi ni kwamba tuongeze miundombinu. Ukiacha focus hiyo stadium kwa sababu tuna host. Lakini kwamba miundombinu ya watu iwe rahisi kuendeleza na kutambua vipaji. Kwa hiyo kwamba serikali mbali na kwamba tume host na kujipiga kifua, lakini tumeambulia ni wakiondoka hawa. Kwa cha pili kwamba tuna academy 50 za vijana wa kike na wa kiume kuweza kujifunza na kuendeleza kwenye mpira wa miguu.
Wow.
Lakini unatengeneza modali ya kushirikisha sekta binafsi na wadau wa maendeleo. Ni vitu vinawezekana kabisa.
Wow.
Kwa ukitoka kwenye hilo unaenda kwenye, kuna LA Games, kuna Brisbane Games. Kwa unajipanga kwamba mpira tumefika hapa, mchezo wa pili labda ni riadha, labda watatu kuogelea, kwamba tunaweza labda, au sijui kuna michezo mingine sijui beach soccer, tennis.
Shughuli hiyo.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini lazima kuweka vipaumbele. Ukisoma sera yetu ya michezo sasa hivi, zile preamble zake, unaenda unaenda unaenda, unakaa unajiuliza, unasema kwamba okay, tunataka kupata kitu gani mwisho wa siku.
Konda chini. Yeah.
Lakini haikatazi kujisaisha, hatukatazi kujisaisha kwamba watu Tanzania nchi ambao watu wanapenda michezo, wanapenda kushabikia, wanapenda kununua bidhaa za michezo. Basi tuangalau tu hawa walaji wetu tuwatendee haki kwa kufanya vitu kwa malengo, kwamba jamani, katika miaka 10, 20, 50 ijayo tunataka tuone Tanzania michezo mitano Ya vipaumbele ni hii hapa katika kutambua vipaji, kuendeleza na kuretain au kubakiza uendelee kubaki katika nyakati, katika nyanja tofauti ndani ya mnyororo wa thamani. Lakini pili, miundombinu. Hatuwezi kuendeleza michezo bila kuwekeza kwenye miundombinu. Mnakuwa mnapoteza muda. Kwa miundombinu na kwenye miundombinu kwenye kuweza kuendeleza lazima mchague kwamba okay, muwe na mkakati ama strategy. Kwamba strategy yetu ni kushirikisha serikali, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo ambao wanapenda kutusaidia, lakini hatujaonyesha namna kwamba jamani, mtaka kutusaidia sisi, modali yetu ya kwenda kuendeleza michezo ni hii. Mimi naamini tunaweza kufanya.
Na umenigusia hapa as if umekiona nikisoma kitabu cha kuna Mjerumani aliletwa hapa anaitwa Peter Hantham wakati wa serikali ya awamu ya 4 na nadhani wakati ule kulikuwa kuna maandalizi ya timu yetu kwenda katika michuano ya Jumuiya ya Madola.
Okay.
Alilalamika akasema ni upotevu wa hela, serikali inadanganywa kwa sababu moja tu, zimefanyika mbio za nyika Kenya, watu hawajaomba kupeleka wanariadha wala hawakuwa wanapiga kelele kupewa pesa za kupeleka wanariadha. World class athlete wanafanya training Kenya. Ni kitabu kirefu kidogo na nikipata muda kweli nitakupa, lakini pia kinazungumzia Watanzania na aina ya michezo kutoka katika eneo Kagera, Mwanza, wanariadha namna gani wanapatikana. Lakini na yeye kikubwa alichozungumzia ndio hiki, yani umekizungumza kama umekisoma hicho kitabu kwamba ili kuweza kufikia huko haya lazima yafanyike. Marekani ilikuwa na Andre Agassi, ilikuwa na Pete Sampras, tukaja hapa tumeona kina Williams Sisters. Japo akina Naomi wanakuja, lakini tennis haipo vile. Mkakati wao nasikia ni mkubwa sana wa kutaka kuifanya tennis iwe juu. Umelifanyia kazi hilo na umegundua ni nini wanachokifanya katika kuhakikisha kwamba wanataka wawe taifa bora la mchezo huu wa tennis?
Okay. Ni swali zuri na nilifanya mahojiano na CEO wa US Tennis Association. Nilimuuliza kwamba yeye kama kiongozi dira yake ni nini? Akaniambia kwamba cha kwanza uongozi wake yuko ameuwekeza katika watu, cha kwanza. Lakini kulingana na mchezo wa tennis ulivyo, maono yake ni kwamba ni kuhakikisha kwamba Marekani inakuwa moja kati ya taifa maarufu. Kwenye vision yao wametumia neno popular nation, tennis playing nation in the world.
Popular.
Kwamba taifa ambalo linasifika au mashuhuri katika mchezo wa tennis. Nasema ili kuweza kufikia hiyo ndoto au ono ni kwamba lazima uweze kuhakikisha unapata angalau 10% wa Marekani wanacheza mchezo wa tennis.
Wow.
10% ambao ni watu wengi kwa taifa kama la Marekani.
Wow. Wengi sana. Yeah.
Iko cha kwanza kwamba na cha pili sasa ni kuweza kurahisisha, sababu wao wanaamini kwamba tennis ni moja kati ya michezo yenye afya, healthiest sport. Kwa maana kwamba kama unacheza tennis katika kila siku, labda unaweza hata usije kwenda gym. Kwamba ni mchezo ambao unaweza kuucheza wakati wowote, hauhitaji miundombinu labda mikubwa kwa maana ya kuanza kucheza, na unakufanya mtu uwe katika hali ya afya. Kwa wao wanahamasisha uchezaji wa tennis kama ambavyo tunahamasishana kukimbia, kufanya mazoezi, kwenda gym, na mtaala wao umerahisishwa. Binafsi wameshare na mimi mtaala wao wa kufundishia tennis. Wamenipa nayo mitaala ambao umetengenezwa na watu wenye weledi, wamesoma.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikaishare na taasisi, mashirika ambao wanaendeleza mchezo wa tennis, na mimi mwenyewe na ndoto na maono ya kuweza katika kuendeleza michezo, moja kati ya michezo huo ukiacha mpira wa miguu ni tennis.
Usimalize Suma hapo hapo, usimalizie kwa sababu na mimi nahisi kwamba nitakuwa mmoja wa watu wa kwanza kabisa kupata huo mtaala na kunufaika.
Wanufaika.
Lakini bado Christmas hii tunasherehekea na bado tunaendelea kusherehekea kile kipindi cha mwisho cha kumaliza mwaka. Suma bado hatujamalizana naye, tunaenda katika matangazo, tutarejea baada ya muda mfupi. Well, tumerejea. Yani muda umekimbia mbio kwelikweli na nina vitu vingi sana vya kuongea na Suma Mwaitenda. Na wakati tunaenda katika matangazo hapo ulikuwa unazungumzia yale jinsi ambavyo una mtaala, yani imerahisishwa. Sio kwamba uwe na coach wa level ya juu, lakini umepata kitabu ambacho kinaweza kikarahisisha kufundisha mtu akacheza tennis.
Ndio, yani mtaala wameutengeneza kwa namna ambavyo mtu yoyote yule akiusoma mtaala anaweza akaenda kufundisha tennis. Uhitaji uwe sijua mwalimu wa kiwango gani, sijui una uzoefu upi, mtu yoyote wameurahisisha.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ukiwa unajua unaenda wapi au malengo. Kwa hiyo chochote tunachokifanya ni kuelekea yale malengo. Wewe unataka kuongeza idadi ya watu ambao wanacheza mchezo wa tennis. Kwa hiyo ina maana lazima una walimu wengi. Bila kuwa na walimu hakuna namna utaweza kufanikiwa.
Kabisa.
Na uweze kufanya mchezo uwe rahisi kuufundisha. Kwa hiyo wao wanahamasisha kwamba hata mkiwa wawili watatu nyuma ya gereji kwenye uwanja, mnaweka poles mbili huku na huku, mna racket zenu mnaweza. Kwa hiyo ndo slogan yao kwa miaka ijayo 10, 20, by kufika mwaka 2035 ndo wanatarajia kutimiza hilo lengo lao la kutoa angalau 10% ya Marekani wanacheza mchezo wa tennis.
Wow.
Kwa kubwa ni ndoto na kuwa na mkakati wa kuifikia ndoto kwa mtazamo wangu.
Mimi niwaambia niko na lecturer hapa ambaye pia ni mwanamichezo na ndio Suma Mwaitenda ambaye tupo naye hapa. Lakini katika fursa hizi nimekuwa naziangalia fursa ambazo zinatolewa na sehemu mbalimbali, lakini siwezi kuwa mchoyo wa fadhila kuto kukiri kwamba balozi wa Marekani umekuwa na fursa nyingi sana, lakini tumezipata au Watanzania wamezipata. Kuna coaches wamekwenda na wengine ambao katika michezo, lakini wengi wamekuwa wakirudi hapa Suma, hamna tena utekelezaji wa kile ambacho wamepewa kule. Wapo coaches wengi sana walienda na wakapewa hata mfumo kwamba mkirudi hapa nchini basi mnaweza mkatoa maandiko ya kuwasaidia kuweza kutimiza ndoto zenu za ukocha. Lakini pia fursa hii ambayo inatolewa na ubalozi wa Marekani kwako wewe, kama Suma unaizungumziaje na unadhani kutumia hizi balozi kunaweza kukatupa faida gani katika kuendeleza eneo hili la michezo, licha ya kwamba maeneo mengine pia yamekuwa yakipewa fursa hiyo
Ndio, asante, ni swali zuri na kwa kweli ni binafsi nawapongeza na kuwashukuru kwa maana wanatoa nafasi ya watu kuweza kupata uzoefu na kuexperience au kuona namna ambavyo mambo yanaendaje sehemu nyingine ya dunia, kama nafasi ambayo binafsi nimeipata. Na mwanzoni nilikwambia kwamba nilikuwa najihoji binafsi kwamba jamani, niko nasoma shule ngumu, nahangaika, naweza kufanya hiki kitu? Lakini kama mtu ambaye nimekuwa kwenye mpira wa miguu kwa nafasi ya kamati ya utendaji kwenye klabu yangu ya Yanga, na nilikuwa mwenyekiti wa timu ya wanawake na ni mjumbe wa kamati ya Olympic. Kwa hiyo ina maana kama unakaa kwenye bodi mbili, kwenye klabu ya Yanga nafasi ya bodi na Olympic nafasi ya bodi na kwenye timu ya wanawake, niliona ugumu kiasi gani kwa sababu tunatoa timu za wanawake hazileti pesa kwenye klabu, kwa maana bado haina fan base ya kutosha kuweza kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo inakuwa ni kama mzigo katika uendeshaji wa timu, na huo ndio ukweli ambao labda wengi hawafahamu. Kwa hiyo binafsi kukaa nje, najua nini kifanyike, kwamba najua nini kinatakiwa kifanyike, lakini na pia si kazi rahisi kwamba inabidi sasa useme okay, navua nguo au nakunja mikono ya shati niweze kusaidia.
kupambana ya.
Kwa hiyo kuomba hii nafasi kwangu mimi ilikuwa ina kwamba labda umefika wakati kwamba yale ambayo nadhani yanawezekana kufanyika yafanyike. Kwa hiyo ni kujipa changamoto binafsi, lakini kwamba sasa hivi sasa hiki ambacho nadhani kwamba kinawezekana inabidi ufanye. Kwa hiyo imekuwa kama katika ni swala binafsi sana kwangu kwamba unajua shida ni nini na labda unajua namna gani inabidi ifanyike, sasa nenda ufanye. Kwa hiyo imekuwa kama ni msukumo wa mwisho, kama ukiwa unarusha mpira kwamba umekuwa msukumo wa mwisho kwamba fanya sasa, si unajua nini kinatakiwa kifanyike.
Unapiga service yako au smash kabisa.
Yaani, kwa hiyo kwangu mimi binafsi kabisa, katika ngazi binafsi kabisa, ndio nilikuwa najisikia kwa namna hiyo.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba inaumiza kwamba unajua tatizo lipo na labda kwa namna fulani unadhani unaweza kusaidia.
Yeah.
Kwa kwangu mimi msukumo ulikuwa ni huo.
Kuna video nimekuona sasa, sijajua na wewe umekuwa Golden State Warriors, umekuwa Orlando Magic. Kuna sehemu nimekuona kama kwenye basketball. Kuna video fulani nimeona, yeah, ataiweka hapa tuione. Yeah, right there. Ilikuwa ulienda kwenye basketball game, eh?
Yeah, yani nilivyokuwa Orlando ni kwanza ni mji mzuri, hali ya hewa ni kama huku nyumbani, sio baridi sana, sio joto sana pia, kwa hali ya hewa nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuhudhuria kwa mara ya kwanza game ya basketball kati ya Orlando Magic na Philadelphia.
76ers.
KNC Center. Kwanza ni uwanja mkubwa mzuri unapozungumzia miundombinu ya michezo.
Yeah. Tunarudi hapo. Ndio kwenye hilo.
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Nilienjoy kuwa pale. Na kuna picha nyingine pale nimepita, nilienda Disneyland. Wanaojua watoto katuni na watu wengine wazima tunaangalia movie, kwa hiyo niweza kutembelea sehemu inaitwa Disneyland.
Kule Disney kule.
Kwa mbali na kazi na shughuli nyingi, lakini kidogo Nilifurahia maisha.
Kwa Alafu pale nilipokuona ile suite ambayo umekaa hatari.
Yeah, hii ilikuwa ni bike, like niseme ilikuwa hapa ilikuwa ni Epcot Center, one of the kwenye watu wanaita kwenye hizi katuni kama like Guardian of the Galaxy.
Kitu. Guardian of the Galaxy.
Kwa ilikuwa ni one of the bike ride roller coasters, lakini ya bike.
Oh.
Inatisha kweli. Kwanza wananiambia kwamba huwezi kuogopa. Lakini baadaye waga sifanyagi vitu kama hivi. Wanangu wananiambia mama twende, mimi nimezeeka kwa kweli, lakini hapa niliweza kufanya na nilifurahia kusema za kweli.
Mimi nikiwaga huko hata Halloween naiogopa. Sasa wewe uweza kuingia katika nani hiyo?
No, hata Halloween pia nilialikwa. Kwa hiyo moja kati ya programu hizi zinakupa nafasi ya kuweza kuona tamaduni za watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo nilialikwa na wenyeji wangu kwenye Halloween party.
Okay.
Kwa hiyo sikuvaa kinyago, lakini nadhani sijaweza kushare hizo picha, lakini ilikuwa ni wakati mzuri pia kuweza kuona tamaduni za watu wengine.
Wow.
Kwa hiyo niliweza kuhudhuria party ya Halloween, nikahudhuria game ya basketball, nikakwenda Disney na nikapata elimu na kile nikapata cheti changu from Department of State ya kukamilisha mafunzo.
Safi sana. Naiona Disney pale.
Kwa wale Disney stars na movie unaona unasema real time. Yeah.
Moja kwa moja. Kuna sehemu hapa nafikiri tuligusia na ukaangalia au uliweza kuongelea kuhusiana na wale wamiliki wa Galaxy, eh? Jinsi ambavyo sisi tunaangalia kwenye mpira tu kumbe, lakini kuna focus nyingine pia wanayo.
Ni kweli. Kwa mfano nilivyohudhuria mkutano wa wanawake katika michezo mjini California, Santa Barbara, mmoja kati ya watoa mada wa mwanzilishi za keynote speakers alikuwa ni dada mmoja, yeye ni daktari, kwa maana daktari kwa maana ya PhD, yuko ni dini wa school moja kati ya vyuo Marekani, lakini yeye na mume wake wamenunua timu ya michezo ya ile Girls, wamewekeza.
Okay.
Ni timu ya wanawake ya mpira.
Okay, kwa upande wa wanawake, okay.
Yes. Na mume wake ndo mmiliki wa Disney. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye ile mkutano, unaweza kuchangamana nao, kuuliza maswali, kujifunza. Lakini ndo kama nilivyosema mwanzoni kwamba huyu ni mwalimu wa chuo kikuu, lakini wameona fursa kwenye kuweza wamenunua timu ya mpira ya wanawake, na sasa hivi kuna msukumo mkubwa sana kuwekeza kwenye timu za mpira za wanawake na ligi kwa ujumla. Kwa hiyo na ni watu kabisa binafsi, akiona kwamba hiki kinaweza kikamlipa, akifanya analysis ya uwekezaji, wanawekeza pesa.
Wow.
Nafahamu kwamba kuna mmoja kati ya wakimbiaji amepata deal la kwanza amekuwa kwenye board ya Olympic, one of the very senior committees kwenye kamati ya Olympic ya dunia, na amelaunch kampeni yake ya kusaidia wamama kwamba mtu amepata mtoto, kwamba labda ameenda kushiriki mashindano ya Olympic, namna gani ya kuweza kumsaidia labda kumsema yule mtoto kukaa na kupata mahitaji yake yeye akiendelea kucheza. Amepata ufadhili mkubwa sana kutoka nadhani ni ESPN. Kwa hiyo uwezeshaji upo, lakini wao watu ambao wanajua nini inatakiwa kufanyike na maono kwamba katika hili nadhani hili linaweza kufaa, wadau kusaidia wapo. Na kama tukiwa wengi tukiunganisha nguvu, mimi naamini kabisa tunaweza kubadilisha taswira ya michezo kwa wanawake na michezo kwa ujumla. Kwa sababu yani harakati nadhani wote tunapata matatizo, lakini tunatofautiana viwango vya kupata matatizo.
Yeah. Vya utatuzi.
Lakini vitu ambavyo kama watu wamejidhatiti na kudhamiria kabisa, mimi naamini tunaweza kubadilisha taswira ya michezo katika nchi yetu.
Safi, hii nakwambia kwamba ni Merry Christmas na umeweza kupata nondo za uhakika kabisa, na nikwambie tu tukimaliza mwaka Mungu kwa mapenzi yake najua atatuvusha. Tutakuja kuangalia program nzima, na baada ya dada Suma Mwaitenda kutulia ataweza kutengenezea programu ambazo zitaweza kuwa na faida kwa uongozi, kwa wanawake na hata wanaume mnaweza mkapata fursa hiyo ya kuweza kujifunza vitu vya moto kabisa. Lakini pia leo nimeguswa na kubwa zaidi, dada Suma, kwa kweli hili la miundombinu, lakini na jinsi gani sekta binafsi inaweza ikasaidia limekuwa kubwa. Mimi na wewe sasa tukutane Gymkhana.
Kabisa, mimi naamini nitakushinda kwa sababu nimepata mafunzo kutoka watu waliobobea.
Wewe unacheza, unapiga na risala yako mpya ya nani, ya Roger Federer, mimi na ile old school, hii ndio ya kwangu.
Roger Federer. Tutaona.
Shukrani sana. Nikwambie kwamba Merry Christmas, tutakutana tena katika kipindi cha mwisho wa mwaka uweze kufahamu mengi kuhusiana na michezo ndani ya Azam TV. Shukrani sana.